Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tunazungumzia maneno ya Sheikh Hija kuhusu masuala ya majini, mada inayotia hofu kwa wengi, lakini pia yenye mafunzo makubwa kwa Waislamu. Sheikh alikumbusha kuwa majini ni viumbe halisi walioumbwa na Mwenyezi Mungu kutokana na moto usio na moshi, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani ya kwamba wa khalaqal janna min marijin min nar, ya kwamba na ameumba jini kutokana na miale ya moto. Suratu Rahman. Sawa. Kwa hiyo majini wanaishi miongoni mwetu, ila sisi hatuwaoni. Unaona? Kwa hiyo pia wapo wema na wabaya kama wanadamu. Na Sheikh pia alisimulia tukio lililotokea live ambapo alikutana na jini. Jini huyo alimpa maneno ya ajabu na hata zawadi ya pesa nyingi. Sheikh akafundisha kuwa Muislamu lazima awe makini na kila kitu kinachotoka katika njia yenye shaka. Kwa hiyo na katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba hakika shetani hukimbia pale ambapo anapotajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Sheikh alitufundisha njia za kujilinda na shari za majini. Kwa hiyo Sheikh alifundisha njia za kujilinda na shari za majini. Akasema kwamba njia ya kwanza ni mtu asome Ayatul Kursiyu kila baada ya swala. Njia akasema kwamba pia soma Suratul Falaq na Suratul Nas kabla ya kulala. Pia kuepuka dhambi na kuishi kwa kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mafunzo ya Sheikh Hija ni kwamba hatupaswi kuwa na hofu ya majini iwapo tutamtegemea Allah. Tukumbuke kauli ile inayosema kwamba hasbunallaha wa ni'mal wakil, kwa Mwenyezi Mungu anatosha kuwa mlinzi.